Haya yakijiri ni kwamba uchunguzi wa mwili wa msichana wa miaka 13 anayedaiwa kunajisiwa kabla ya kuchomwa ndani ya nyumba moja katika kanisa la KAG Nanyuki umethibitisha kuwa mtoto huyo alikufa kwa kuungua kwa 100%. Tumpate Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Christine Chelagat anadaiwa kuchomwa na mlinzi wa kanisa hilo ambaye alimshutumu kuwa mwizi. Hata hivyo, mashahidi walidai kuwa mlinzi huyo alianzisha moto huo katika hatua ya kuficha madai ya ubakaji. Kulingana na afisa wa upelelezi wa jinai katika kaunti ya Laikipia Onesmus Towet, sampuli za DNA zilichukuliwa wakati wa upasuaji wa maiti, ambapo polisi wanatafuta kujua ikiwa mshukiwa alimnajisi mtoto huyo kabla ya kuchoma nyumba hiyo.
And the pathologist concluded that there was 110% burns. Those are dry burns, and 10% inhaled burns. So those are the smokes which was inhaled by the child before he died, and that is the cause of death.
Uongozi wa kanisa hilo ukiongozwa na Askofu Mkuu Eric Muthomi umepuzilia mbali madai kuwa mwanaume huyo alikuwa mchungaji katika kanisa hilo na kuwataka wananchi kuthibitisha habari kabla ya kuzisambaza. Wamesema kuwa wanashirikiana na polisi kuhakikisha haki inatendeka kwa familia ya Chelangat.
Sisi kama kanisa hatujafurahishwa na jambo hili ya kwamba hata mtoto amechomeka na akachomekea kanisani. Ni huzuni, na hata tunatoa pole zetu sana kwa hii jamii, na wajue ya kwamba tunawapenda hata kama hiki kisa kiliweza kutokea hapa kanisani.
We had allegations of rape or defilement of this child. We did not get it directly from the postmortem evidence proving that there was a defilement.
Christine anatarajiwa kuzikwa Jumamosi katika makaburi ya Nanyuki, huku familia ikisubiri haki kwa binti yao. Margaret Kimathi, NTV.